Nani mfuko yake ime
Sasa Collins aende Kawangware akauze figo mara moja tu haraka haraka amalize hii biashara. Okay, huyu hapa, huyu ni mvurute.
Kwani ulisikia mrembo anasema kuna four lawyers, family lawyer. Sema kwa ni mbaya. Ndio huyo hapo Mondi FM.
Bosskhan, pole, nilikuwa nimelala nikachelewa hii live. I am so happy with how comment section is celebrating. Unfortunately enough, I want everybody to open their eyes. Unfortunately enough, okay? Ubaya yenyu TikTok ni kufikiria ti cases na argue TikTok venye you guys are arguing here. Ubaya yenyu ni kufikiria Collo ni mjinga. So I don't want to talk about anything, but watch out this. I swear. Everybody is happy. Yeah. Yeah. Wacha nilale kwanza mimi.
Hakuna kitu inarudi.
Guys, I wish you guys the best.
Collo, have you been served?
I wish you guys the best of the hatred, the best of the best of the hatred. Okay. Nilianza kuambianga hakuna mtu mjinga hii Kenya. Ukituangalia pole pole, na hakuna mtu poor. Okay? Yeah. We might act poor and we might simp here for money. But hakuna mtu poor. So si ati tuna tap tap and send roses that people are poor on this platform. So comment section, I'm sorry, but I know most of you would like to hear, oh, amerudisha video. Ah, yeah. Guys, calm down your nerves, okay? Calm down your nerves. Yeah.
Anyway,
Most of you will use me as most of you are going to use me as an example of success in future.
Guys, wapi Moon Goddess request acheze hizo recordings?
Eh?
No, I don't want to argue with anybody here. Sijui Moon Goddess, sijui nini, mimi sina hizo time. So nimepanda hapo kuambia msifikirie mimi ni fala sana. Sawa sawa. Na msifikirie mimi ni mjinga sana.
Mimi nao makofi nitapiga.
Otherwise nilikuwa nimelala. Have a good night.
Sisi tulikuwa tunakwambia tu hii kesi
Have a good night. Na leo ulale, hukulala jana, leo pia hutalala. Hii kesi haikuhusu. Leo ulale bro. Sawa, leo ulale. Jana hukulala.
Leo Hii wiki hakuna kulala.
Day hukulala. Lala ndugu yangu.
Hii wiki hakuna kulala.
Ah, no. Hey, you are overworking bana.
Auka, wacha niambie Collo kitu. Collo Wembe dogi ujeuri sadi.
You are overworking.
Nimemshusha. Huyo demo si ananitusige.
You are overworking. So
So nimemtoa.
no, mimi sitaki sio za Moon Goddess. Moon Goddess ni zile Moon Goddess Bosskhan. Moon Goddess ni zile malls. Zile malls zinalambanga mkundu ya ng'ombe. Ni zile malls. Okay? Za kufuata upepo. Mimi sio mjinga.
Lakini
And I still repeat this one, mimi sio mjinga. Okay?
Okay. So it means unajua kitu.
Yeah. And quickly, there's something people don't know. I have never disclosed what happened in 2024. Okay?
Okay.
Just quickly, I want to put people into notice very fast. 2024, there was only one case. Okay? And you all know what the case was. So. Yeah. 2024, there was only one case.
Excuse me, guys. Sorry.
So.
Yeah.
So, you need a lawyer. Yeah, I need a lawyer. And unfortunately or fortunately, don't worry about that.
Yeah.
So, guys, as in, don't just worry about that. Bosskhan, I also would like to request you not to engage Auka furthermore. Remember how I wish somebody could have advised somebody somewhere. Once that matter has gotten to where it is now, it is not a matter of subject. It is not subjected to discussion.
Tell me more.
Blah, blah. You understand?
Uh-huh.
So Hii Kenya kunanga mtu mjinga. Okay? Bwana, nyinyi Guys, mimi nilikuwa nimelala. So, Bosskhan, there's nothing much. I don't always want to talk about anything. I think you've seen that I've always been cautious on this issue
Yeah.
because of very important reasons.
Yeah.
Nimekuwa nikicheka tu. Since yesterday, conversation have been triggering me. I've been just laughing. Yes, this one. Okay, I've been just laughing because I know.
But as long as Collins, wewe ndo unajua tatizo liko wapi between wewe na huyo demu, kitu gani kilitokea, ni kitu gani kinaendelea. So you don't have to listen about sisi kwa sababu nyinyi ndo mnajua mtapigana wapi, mtapelekana wapi, unaona? Lakini chai sisi wengine tutakunywa tu kawaida yani. Yeah, chai tutakunywa tu hivi, tuwapeleke tuwaumize vichwa kwa sababu ndio kitu ambacho mmetuletea kwa platform.
Yeah.
Na hii kitu ya kusema kiburi, guys, kila mtu ana kiburi, kila mtu ana kiburi katika hii dunia, unaona? Hakuna mkamilifu.
BK,
Yeah.
do you know why people are saying kiburi?
Why?
Because I haven't explained myself on this story this time around.
Umekataa kabisa. But for the first time sio ukizungumzia hii story umekataa.
That is why they are saying kiburi because hawajasikia side ya Collo na Collo hajatusi mtu.
By the way, nilikuwa najiuliza au labda unaogopa udemu, hautaki kuzungumza, yaani kuna vitu vingi umeficha, hautaki kuzungumza.
So that is,
It means hiyo nayo kukaa kimya, it means una vitu vingi vya kuzungumzia ambavyo ungepoteza. Baki navyo, vitumie katika njia ya kisheria ndio tujue kunaendaje. Sio kila kitu lazima u-explain, yeah.
You see, I think ni mtu mjinga ndio anaweza umwa na nyoka mara mbili the same place.
Oh. So now nimekuelewa sasa.
Ni mtu mjinga tu,
Majirani, ngoja niwachanue watu wangu hapa.
ni mtu mjinga tu ndio anaweza umwa na nyoka mara mbili the same place.
Okay, so it means hii ni tatizo ambalo limejirudia, lishawahi kutokea before, na before ukatokea ukaanza kulizungumzia zaidi likakuletea matatizo. So this time around umeamua kukaa kimya ili udili nalo chini ya maji. Thank you, very important. Sawa, mi nimeelewa.
So unaweza sikiza tu ma how do you call opinions in Kiswahili, maarifa ama from other people and I
Nikuletee.
am happy. Mimi nataka kulala. Mimi napenda usingizi sana. I am actually happy that Team Omondi FM is here. Guys, Omondi FM continues after burial. Right now we are much on the burial of a mother-in-law, Mama Elise. Okay, tomorrow we have a contribution on Malisafi's platform, I think, if I'm not wrong. The burial is slated for Tuesday also. I am very much focused on one thing. I'm very much focused on ensuring that she gives her mother befitting burial, and then she embarks on the reality, living without parents, knowing very well that you are a parent at your age now. You are the mother and you are the father, and you have a boy looking after you. So those are the things I'm trying to make sure that happens. Then we see what we can do. Okay? Me, I don't have issues against anybody on TikTok. The hatred towards Collo's downfall is as in the hatred towards me on this platform, what inanishangaza tu. You see, what is my watashikwa, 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 bro. Watu 10,000 wanawatch live sahi plus wenye kwa FB plus wenye watch kesho. I want to tell you categorically that I am not stupid. I am not stupid. Okay?
Sorry.
Yeah.
We?
I am not stupid.
Am not stupid. This platform, yeah, no problem. If you can decide to do it on our platform, guys, what matter is that she gets a befitting burial to the mother. So whether she will open live, we go there. Whether Malisafi will host her, what matter is the help that she receives, not the platform that hosts her. Okay? What matter is the help that she receives and not the platform that hosts her. So.
I think in easy way kwa sababu Lizzy ndo mwenye matanga haya, so sioni kwa nini hii wangepeleka kwenye watu wa chai, wapeleke Lizzy afungue watu waende pale kumsupport Lizzy. I don't know.
Exactly. We will go there. We will rally. We will let Malisafi and everybody go there, including your own, yours truly. So it is the help that she will get that we pray that everybody support her. I am happy to today we finalized the issue of her being dragged on TikTok. That issue was finalized and set completely dead. Sijui kiani what hiyo iliisha leo asubuhi at the station. So I'm so happy. So I think she gonna enjoy the rest of TikTok if she's careful enough, because TikTok is dirty and toxic. Pole kwake, pole kwake. You know, losing parents at that age now becomes a trouble, especially when you have to deal with empty promises, uncles and aunties after losing your parents now. You see? So guys, support her where necessary and hivyo tu. Sawa sawa. BK, thank you so much. Thank you so much for always helping her. Mimi kama Mondi FM, kiburi nayo haishuki. Okay? Kiburi nayo haishuki anytime soon. Hii labda ishuke 2077. Sasa hii speed iko nayo ni kitu kama 189 km per hour.
Eh?
Sawa sawa. Yeah. Have a good night, Pascal.
Umesema kaende kaende, sio? Ala.
You see, Bosskhan, people really love other people's downfall. So much. So much. And then, on this platform, when you try to get something good,
Spiriti gani tena? Yaani hamna kulala, yaani hamlali, yaani mko kimbikimbi hatari yani. Quick recover, yani nimemeza dawa hapa, niko tu sawa, muda takuwa tu sawa yani. Ni mafua mafua ya hapa na pale, nafanya mazoezi. So jana nilivyotoka hiyo live, nenda kukimbia. Kuna park iko karibu ya kwangu hapa, nakimbia kimbia kidogo, nikabanwa na kifua. Ya, ndio maana mjaniona leo hivyo. Anyway, naambia mko poa, lakini how are you doing? Mnaendeleaje my people? Majirani, habari zenu popote mlipo. Hopefully everything iko sawa. Na nimependa kuwaona hapa wote, mashallah. Shukrani sana. Nimefurahi kuwaona nyinyi wote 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 wote. Ehe, quick recover. Thank you so much. Anasemaje huyu? What do you look nice? We koma. Nice where? Which nice? Wewe usinitafute ubaya. Nakwambia ni mgonjwa, mi najisikia na mafua, kifua kinanibana. Mambo ya look nice. Oh, thank you my darling. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for the gift. My God bless you. Yeah. Oh, so much. Thank you so, so, so much. May God bless you. Thank you so much. Haya. Naona mnanikopi. Ngoja nikae vizuri. Ngoja nikae. Ngoja nikae vizuri, mafua yatapona ghafla, nicharaza kidogo. Niingize vitamini D, vitamini C kidogo. But niko uchi. Makende yakionekana hapa itakuwaje? Ngoja nikae vizuri. Mnaniona? Ngoja nifanye hivi.
Excuse me. Hivi hivi. Mbona mnanikopi? Yaani kila kukicha mnanikopi jamani. Hamuwezani hata kidogo. Ni vile mimi ni mgonjwa. Mnanikopi kila kunikopi. Mbona mnanikopi? Na wauliza, mbona mnanikopi? Kila mtu apambane na hali yake kwa hii platform bwana. He? Mnanikopi na mko zero. Mbona mnanikopi kwa kila kitu? Nisipumue mwa hii TikTok. Eh? Mnanikopi kucheka, mnanikopi kunyamba, mnanikopi kukojoa, mnanikopi kukimbia, mnakopi kila kitu, but wapi? Hata navosavu chai ndo hiyo. Leo nasikia funguka na Tibonga na Madiaba. Kuba, baba, we Madiaba, fungua biashara yako, pigana na watu wako na mabendera. Tumeelewana? Ni vile niko mgonjwa, siko sawa. Thank you my Bonga, bonga wea. Koma na ukomae kama ulivyokoma saluni nywele huko unapofanya mambo yako huko. Kila mtu apambane na hali yake. Muniombe nipone. Guys, niombeni nipone. Jana katika kukimbia kimbia usiku baada ya kutoka live, nilikimbia mwa hiyo park, baridi kanigonga nikaanguka chini. Nikaangusha tumbo chini. Tumbo ambalo limeshikana kidogo na makenderero kidogo, nikasikia homa inanibana nga. Ilivyonibana nikasema Mungu nitafanyaje haraka haraka hapo. Nikapiga lita 5 za maji. Nilivyomaliza lita 5 za maji, nikasema hapa hakuna cha kufanya, ni kumeza dawa, nilale mapema, niamkie kazi. Ndivyo kulivyoenda majirani. Nikaamkia kazi asubuhi, jioni narudi, nasikia tu energy bado haijipi. Energy haipo. Nikasema nisije nikafia mbele. Oh my God. No, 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 my God. Thank you so much, my darling. Oh my goodness, my God bless you. May you never lack. Thank you. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. May God bless you. Mungu wangu atakuwa ni mali safi ananiongelea huko kwa babake. Mungu akubariki. Thank you for the lion. May God bless you. Oh, my brother, God bless you. Mungu akubariki pia akuzidishie ulipotoa. Fanikiwa mpaka ushangae. Oh my God. Jamani, jamani mnanipenda jamani, sio siri. Mungu awabariki na Mungu awapende siku zote. Mungu awape hitaji la moyo wenu. Mungu afungulie biashara zenu, kila kazi mnayoifanya izidi kufunguka. Thank you so much my people. Oh my goodness. Ala. Guys, mbona mnanisurprise hivi? Wa haki mnanisurprise. Wa thank you so much. Oh my God. Oh my God. No. No. No fucking way. No. Oh my God. Oh my God. Oh my God. What is this? Oh my God. Thank you, my guys. Thank you so much. What the heck? What is this? Oh my God. Thank you so much guys. Asanteni sana. Asanteni sana. My God bless you always. Oh my God. Thank you. Mungu awabariki awazidishie mlipotoa, yani msiwahi kosa. Asanteni sana sana sana. I'm very grateful always. Msiwahi kosa. Muendelee kuwa baraka kwa watu wengine pia. Asanteni sana guys. Yaani ya gari ndio kwanza nimeingia hata sijaambia watu tapuru guys. Yaani mnavyonikaribisha Mungu sijui cha kusema mimi. Mnanifanya mimi leo natokwa machozi ghafla, machozi ya upendo.
Mungu azidi kuonyesha upendo siku zote yani. Kwani unalala? Hapana. Nakojoa. Wewe unaniambia ninalala, nakojoa. Njoo. Hebu usinipeleke pabaya. Thank you so much. Asanteni sana, asanteni sana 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 sana. I'm very grateful always. Oh God. Anyway, ni focus kidogo kwa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Asanteni sana. You guys, habari zenu? Natumai mko salama. Tulikuwa hapa. Nilikuwa natoa tangazo kidogo. Mbona mnanikopi? Sio kwa ubaya. Mbona mnanikopi jamani? Sio mtu mmoja wala wawili watatu, wako watu wanne. Mbona mnanikopi jamani? Tatizo ni nini? Tatizo lenu ni nini? Au mpaka turogani mwa hii TikTok? Mbona mnanikopi? Na si afu eti bonga. Oh my God! No! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Mungu wangu. Kevi, Mungu. Mungu wangu. Mungu akuzidishieni guys. Oh my God. Wow, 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 wow. Kwani mmenipangia nini? Mumeamuaje? What is this? Hata sipo kwa kamera. Mungu abariki awazidishie mlipotoa guys. Thank you, thank you so much. May God bless you. Asanteni sana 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 sana. Asanteni sana guys. Msiwahi kosa. Sasa Auka amepita hapa, ameingia live, anani co-host tena. Nimpokee au? Auka na ni co-host na mimi nataka kuongea. Jamani Auka. Auka siwache nitoe kwanza ya moyoni. Si mumeshinda live nyinyi wote. Mumeshinda live na mimi nataka nipate muda wa kuongea na watu wangu. Ni mco-host. Mnasema ni mco-host eh? Haya, kuja nivurute huyu hapa. Sasa mbona onekana watu wengine tena?
Bwana.
Jamani, keki mbili. Na nini?
Ndio utaongea naye?
Ulisema imelock.
Oh,
Hi.
Hi.
hello.
How are you?
Yeah.
I'm good. You?
Ah, nimempandisha. Alikuwa tap screen kidogo.
Hello. Hello sweetheart, boss lady, boss ladies. Oh my God.
Bosskhan, unaona hapo kila mtu ako na iPhone 17 ndugu yangu.
Oh my God, Auka. Oh my God. Oh my God. Hey, Auka nikubali. Thank you so much. My God bless you.
Keila, Dela mambo?
Tumpokee mgeni.
Yeah.
Mungu akubariki.
Mko aje?
Sasa ni
Tuko poa, mko aje?
where these things are like this.
We are good.
Where they're selling like three, see, three for 1,500. See
Guys, ngoja tusikie hii udaku vizuri, tuende na mtaratara. Tap tap the screen hata kama ni kwa mgonjwa.
Yeah.
this, right?
Are you sure it's not one?
That's what I'm saying. Like we can order, then it comes home.
I don't know. Just order, add like two. Mko aje?
No.
Lakini Spirit ukuniona mimi mpaka ukaenda kwa watu wengine
Yeah.
Where is Purity?
kumwaga mamilioni.
Is Ugandan.
Oh.
No, nilikutafuta wewe mwenyewe sikukupata. Si uliona nilikuwa nimekutafuta?
Niliona umenitafuta lakini ukabanwa na nani, ukawa na nani sana na speed ukaenda huko. Lakini kuulize speed, ni spirit hivyo hivyo. Nikuulize
Mwite Dela.
haya mambo yote spirit, ina maana hukuona kinauka wakina kipenzi cha warembo mpaka ukaenda kumwaga mamilioni ambapo unaenda kulia jamani.
Mimi nilikuwanga naona auka, naona ukuta ya yellow hapo hata sijaifikiria.
You can be the second.
Wait.
Maybe lakini auka si.
Nimeweka kwa cup but sijaona. That's kwa dog.
How are you going to steal my cousin money?
What?
Are you brokey brokey?
Nasikia kuna Mganda yuko hapo.
No, mimi niko na bibi.
Oh, okay, sorry Auka.
I'm married.
Wasikia kuna nini?
Great.
Lakini Auka na wewe nawe. TikTok kuna marriage hapo.
Sijaona
Unaharibu biashara. Ah.
We nani?
Ah, nilikuwa nimeeka.
We Dela.
Yes.
Ah,
Usema
Rudi kufinya.
ako wapi Keila?
yes.
Ile unaitwa.
Yeah.
Nauliza
Yeah.
Peter alikuwa anashikwa na makosa gani?
They said like it was defamation.
Oh.
Yeah, alitokana by the way. Yeah.
Oh.
Ah, Peter hakutukana.
No, it was written defamation.
Peter hakutukana mtoto.
Huyu demu ana maisha mazuri. Sijui aliangukia wapi lakini mrembo huyu. Eh, mtoto mzuri.
Let me see this guy is talking.
Mtoto mrembo mashallah. Mtoto
You can't see him.
Why are you doing this, man?
Why are you running? Come here.
Oh my God, yeah. Auka, Auka, mimi nakufa mimi Auka. Jamani nakufa mimi.
What's going on?
Oh, hii ni ndege gani jamani? Auka
Oh my God.
nakufa mimi. May God bless you. Napelekwa Ulaya ghafla. So wewe nitafutie visa wewe mwanamke mrembo ambao umeenda kuharibu mambo huko.
Ako Ulaya.
Who's talking now?
Boston.
Bosskhan.
Ni mimi hapa. That's me.
Nini?
Hey, who, that's Kayla?
Huyu ni mrembo naye.
Yeah.
You even have a MacBook. Eh, ni mbaya.
Hawa wamejiweza Auka, si unaona hata wewe.
Like hakuna like sasa ona hii ni kadogo.
Mbona kama sura ni ya Mwakio pembeni pale?
Oh my God.
Ni Mwakio.
Ako wapi?
Nimeona Mwakio anachungulia.
No.
No, it's not Mwakio.
We anti kama anti. Tusalimie.
Wasemaje Mwakio?
Ah,
Wapi anti?
Zimba sitaki matusi yake saizi. Koma. Ni Zimba na niko
So, anyway, nani Spirit, sisi we are good to see you. Tulisikia ulipigwa kofi na polisi kidogo uso ianguke.
Bwana.
The officer said like she didn't beat her.
How are you feeling now?
Si ni mashavu yamevimbana pembeni, angalia karibu na sikio. Hakulingani.
No. Kupigwa. Mimi ndo nilipiga.
Yaani ulipigwa bonge moja la ngumi. Pole sana jirani, pole sana. Ni maisha.
Yeah, bado alinibeba hivi. Chu, niliona kimasta chuchu. Ilikuwa mbaya bwana.
Wewe
Na we nani Dela, mbona King Master alikimbia na yeye ndiye alikuwa your pillar of strength?
Hata nilisha nguvu.
Hapa Auka.
Lakini Kioi, by the way, Kioi ni mtu mzuri sana. You can hide the other that.
He's coming?
Auka, umesikia? King Master alikuwa amekuja amemkujia huyu. Unajua sasa King Master.
Aha.
Sasa nilishangaa King Master anaruka kama nyau, kama pusi kutoka mbinguni. Aka kidogo kidogo nikaona ameinama chini, kumbe meno yake ya huku nyuma ni ya plastiki. Akayaokota akayarudisha kidogo kidogo mbio.
Aki wa jirani wewe. Mimi sitaki kucheka.
Oh, that means you are voting for this guy to you to come to his platform.
Yeah.
So nani Dela, umeongea na King Master tayari ama bado hamjaongea? Bamu jui hata penye yako. Inasemekana alikimbia kwa
Eh?
Bosskhan, walisema ati King Master vile alikimbia, saizi anaelekea Iran, ni mbio baada ya konde run.
Hata si yako wapi bwana?
Hujamuongelesha?
Nimemwongelesha.
Oh, ako safe.
Alinipigia after nimetoka ndani. Yeah. Ako sawa but yo ile ndo yenye alitoka bwana.
But Spirit, I have a question kama utakubali nikuulize hili swali.
Okay.
Okay.
But kama siwezi jibu ndakwambia tu.
Sawa, that's what's up. Sasa swali langu ni hivi. Ni ukweli ulitembea kimapenzi na King Master na ni rafiki yake yule mwingine?
Rafiki ya nani?
Huyo ambaye hutaki nimuongelee.
Mimi sijui hizo vitu bwana. Nilikuwa hai.
Eh? Ulikuwa hai hai tena. Upeana simu.
I don't know about that. By the way, we are supposed to call Kiwi.
Alipeana guys, alipeana utamu.
Mi sijui. I can't talk about that right now.
I know why. Yeah. But huo mrembo wa pembeni ni Mwakio, ni nani namuona? Kuna mtu namuona pembeni. Si nimuone. Hapana, huku kwingine. Atusalimie. Huyu ni Mwakio huyu.
Ako mteja.
Just leave him.
We called on WhatsApp. Ametoroka ule anaogopa kamera.
Mwakio ameenda wapi?
Kuja hapo Mwakio. Better kuja, you just say hi. Funika uso.
No, he doesn't want.
Sasa atafungua live jameni, hakuje tu atusalimie.
Yeah.
Bwenjo.
Na Mwakio ajabu akishasikia sehemu dhahabu na silver zinamwagika. Hey, utamkuta tu.
Spirit.
Mm? Mm?
From credible source, sijui niulize ama niachane tu nayo.
From?
Bosskhan, niseme ama ni wache?
Funguka client, funguka, uko tu sawa.
Spirit, hapa niko na messages za rent kulipwa. Tunaona Collins anatumia Equity na wewe pia unasema nyumba ni, so tunachanganyikiwa like
Sasa bwana. Sitaki.
tunashindwa nini inaendelea, nyumba ni ya nani?
Mkishindwa. Mama supposed to do.
Kwani lazima nikuulize aje?
Mkishindwa nini ha?
Si unaweza tumia mtu pesa alafu alipe.
Na wewe hakuna pass that one.
The issue is being handled.
Okay. Oh, anatumia Collins pesa. Okay. Na tena tulisikia mara kuna inaitwa court order ama inaitwa nini, mara oh vitu zina oh movers. Mi hata nilisikia mara ya kwanza kitu inaitwa movers. Sisi tukihama tunatoka na mkokoteni, vitu zinavurutwa, nyinyi mnatoka na movers. Nasikia movers. Hey, Bosskhan, umesikia movers?
Nimesikia.
Wala ni Mwakio. Kila mtu anasema ni Mwakio.
Nani?
Wewe si Mwakio.
Ona, anaitwaje? Anaitwaje mwenye anaongea?
Au kana kuvuruta tena.
Auka. Auka.
Yeah.
Can you please? Can you?
Ngoja niwape udaku sasa. Wako kwa live zao, ngoja niwapatie udaku wa kile ambacho kinaendelea. Ni vile hawataki mimi niseme, na vile mimi ni mgonjwa. Unaona, niwafungukie tu initoke majirani. Hata kama ni ugonjwa, chai siwezi wanyima nayo. Nitawapea mpaka mbinguni, tutakutana tukiwa wazima wazima. Sasa msiende huko mseme wanizoom. Hapo ndo utakuwa umeharibu, kwa sababu nina simu nyingine. Nikikuona huko na kublock. Nina simu nyingine nachungulia upande wao kule. Sasa majirani, kunaenda hivi. Mbali na mambo yote ambayo yametokea kuhusu huyu dem na Collins, nataka kuwapa ukweli kutoka moyoni bila kuwaficha kitu. Thank you my darling shooting. Sasa kilichofanyika ni hiki hapa. Jana usiku, si mnakumbuka King Master na Peter Kioi wakienda kwa Collins. Walivyofika pale ghafla binvu Chicha na akaa amekuja. Unaona jirani, kidogo kidogo polisi wameshaingia. Huyu demu alivurutwa pa bonge moja la kofi, kidogo kidogo nywele zikatoka, kidogo kidogo nikaona ni kama naona malaika, nikaambia hakuna kutoroka demu, umejiaminisha hii vita, nenda nalo. Hapo hapo Peter Kioi ameleta na katumbo. Unajua sasa hivi amenenepa katumbo kako mbele kama fuko la mahindi. Kakasogea mbele, mimi ndo Kioi, mnasemaje? Wakaambia wewe unajua si ni police station, mniweke tu ndani. Na hapo Peter Kioi alifanya hivyo jirani, kwa kuwa aliamini kwamba akiwekwa ndani kwa nani TikTokers watamuonea huruma kwa sababu anapigania nani? Anapigania mwanamke, yani yeye anapigania haki ya mwanamke. Sijui tunaelewana jirani. Kidogo kidogo hapo King Master ni nani? Miguu mirefu kaa panzi, miguu mirefu tafikiri ni miguu nani kuku kutoka Kongowea. Aliruka wa sha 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 wa geti hiyo wa, nikasema haiwezekani. King Master amekuja huyu demu, hau kama anakimbia na muacha njia panda, na wamekuja wote kunyegezana hapa kwa watu, sakata slakatakataka. Nikijiuliza kunaendaje, mbona sielewi majirani. King Master anaruka kama paka mjane. King Master anang'orotaka, anajivuruta tumbo chini kama paka. Nikajiuliza, King Master na urefu, nilijua watu warefu hawajui kukimbia jirani. Watu warefu wanakimbia kama nyau kutoka mbinguni. Akaruka geti wa polisi wakapotea kidogo kidogo, akainama chini. Sikujua ni kitu gani aliinamia kokota, but mimi nahisi ni meno. Unajua watu wengi wako kwa hii TikTok hawana meno. Watu wengi kwa hii TikTok wana meno ya plastiki. Wewe usione watu wanacheka tu kipeke yao. Watu wanacheka lakini meno yao ni feki. Akayaokota mbio kidogo kidogo, akafika huko mbele. Oh, BK uko wapi? Nikapata message. Nikuuliza ni nini inaendelea? Eti nataka kuuawa. Eti mtajikuta niko Irani ghafla. Nikaambia unakimbizana nini? Akaambia bro, mimi polisi siwezi lala. Peter Kioi amekamatwa, ndo alinipa taarifa. Peter Kioi yuko ndani amekamatwa, anapitia magumu. Nikaambia sawa. Na wewe je? Wewe si ulimlala dada wa watu? Ulimlala dada wa watu, tuambie ukweli. Akanambia nilimlala ndio, lakini hawa wote hawampendi, wanapenda pesa zake. Nikasema sawa. Sasa huyu demu asubuhi alivyotoka alienda kwa lawyer. Napunguza sauti sasa hapa. Alivyofika kwa lawyer, nataka kumaliza udaku haraka haraka then ni wa co-host tena. Alivyoenda kwa lawyer wakaandika kila kitu. Ngoja niwasomee. Ngoja niwasomee sasa hivi. Naingia kwa akaunti yangu hapa. Ngoja niwasomee haraka haraka then wavurute. Ala. Kwa nini niko kwenye huyu hapa? Nimemuona. Haya, sikiliza jirani, vitu ambavyo vinadaiwa. Mwanamke anadai iPhone 17 Pro Max ya white. Anadai washing machine, anadai sofa set nzima ambazo ni pisi 6, anadai carpet, anadai vitanda viwili, eti anadai shurak, anadai friji, anadai mattress 2, anadai home deco, kitchen tire sijui JBL. Hey, aha. Tunatoka huko sasa. Eti inasemekana kwamba, mnasikia sasa, nikisoma hapa chini inasemekana kwamba eti avirudishe vitu kwa uharaka sana, kwa sababu tofauti na hapo watakutana kotini na kitaumana, mambo yatakuwa ni mengi. Tunaelewana? Na hiyo barua Collins amepewa, but guess what, niwafunue kitu kingine ambacho hamjui majirani. Nina dokumenti zote hapa, ningewaonyesha. Mumeona? Mumeona au hamuoni? Mumeona hamuoni? Hamujaona? Jamani, kwani narogwa? Sasa hii picha itatokaje? Kidogo. Subiri kidogo, ngoja tufute. Mnaona hao muoni? Tatizo lenu umbea na chai siendelee kuwapa.
Siendelee kuapa. Mbona wananizoom? Mbona wananizoom? Ni kelele. Mna kelele kama cha Mwajuma. Sura zenu nzito kama ndugu wa marehemu. Niliwatuma nyinyi wote. Nilituma, niliwatuma. Niliwatuma, nikiwauliza niliwatuma. Mambo gani haya? Mambo gani haya nawauliza? Endeleeni kujiongelesha sasa. Mimi nakwambia nina simu 200 niko hapa. Lakini kiherehere. Kiherehere cha Mwajuma, ndio maana mbinguni mtafika mmechoka. Ndio maana tangu juzi hamjalala. Kimbi kimbi kila kona. Vigonganishi wakubwa. Spiriti, mtoto wetu, abujubuju, usijali wala hakuna tatizo. Usijali kabisa, hawa ni wagonganishi, hawana akili, wameamua tu kuambia unizoom, lakini hakuna kitu. Hapa ni vitamini C na vitamini D kula kwenu. Hata kwanza tunaficha kitu gani? Mlishaanikana wenyewe kwa wenyewe. Dunia yenyewe tunapita. Msitupangie maisha. Kwanza mimi ni mgonjwa, msinihusishe na mambo yenu. Kwanza mimi ni mgonjwa, msinihusishe na mambo yenu. Sasa unaona kiherehere chenu sasa. Mumeharibu, ngoja nitukanwe kidogo sasa. Ngoja wanitukane, ngoja nivurute auka. Wanitukane kidogo then watoroke tena. Ngoja wanitukane.
Ndio huyo hapo ulikuwa unataka kumuongelesha. Bosskhan.
Sasa spirit wanakugunganisha. Hizo kwanza hizo vitu.
No, like whatever you are showing on camera, that's so wrong.
Kwani kuna siri duniani niwaulize pia na nyinyi? Msinipangie hata kama mimi ni mgonjwa.
But you are told to wait.
Barua ameshapata muhusika.
Then you should wait then.
Bosskhan,
You should wait.
Amepewa barua already.
What's that, bro?
Nimepewa barua ya Collins.
Boss, boss can't.
TikTok hakunanga kungoja, kunanga ku wait.
Wewe, nimepewa barua ya Collins ya hapa sasa hivi ambayo mmemtumia.
Bosskhan, what is the letter saying?
With who?
You mi naye sijaiona, sijaisikia.
I swear to God, sinawaambia.
Ni nini mbaya?
Yasemaje barua?
This dude actually just went online and he was showing people the documents.
I told you just leave the life.
Sasa kuna siri gani duniani jamani?
And
Simuongei kitu ikatoka njiani. Sasa mlianzisha nyinyi afu mnaogopa tena kuongea.
Yeah, you should wait. You are told to wait. Do you know the meaning of wait?
Tatizo Collins yeye tayari ameshapokea barua kule, hakuna siri tena.
Yeah, and it's fine.
Yes, ona, ona.
You could wait for tomorrow, bro.
Can I talk?
Tomorrow.
Sasa ni sisi tu, sisi ni boss kama ni Collins like
Mimi siwaelewi.
yeah, just go offline. Kindly.
I'm gonna have to go guys.
Bosskhan, ni barua gani Kolo amepata?
Mambo ni mazito auka already, mambo yamechacha.
Nitumie.
Just they drop the things are just going to be.
Ukidrop ndo nitafunguka zaidi.
Bana tuongee. Sasa tungoje. Mwambie chai za TikTok hazingoji.
Sasa auka nikupe tu ukweli, reality bila kukuficha. Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Correct.
Mi kwanza, mi hapa ni mgonjwa naumwa, sijaingia live hapa. Huyu sio mimi, hata wakienda kunishtaki huyu ni Otis, baba lao jenerali hayupo, huyu sio mimi. Sasa basi, Collins alitumiwa barua, tunaelewana?
Very well.
Barua ambayo imetumwa na lawyer nani wa huyu demu. Collins alivyoipata, ukiangalia ile barua ukisoma vizuri, hawataki uende kotini, wanamuintimidate atoe vitu. Na ukisoma sheria, ukisoma LD kifungo namba 3 mstari wa 4 kumeandikwa hivi: mwanamke na mwanaume wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi wakapeana vitu kwa mapenzi yao, hakuna mahali kumeandikwa eti nirejeshe, kwa sababu mlipopeana mlipeana kwa mapenzi na risiti haziandiki majina ya mtu.
Ndio. Ndio.
Collins ni mwenye risiti, simtetei Collins kwa sababu yeye mwenyewe ana matatizo yake, but already mimi nakupa nakwambia namna mchezo unavyoenda. Ni kama wanajaribu kumintimidate Collins atoe vitu kwa uharaka, but mwisho wa siku ukiangalia pesa ndio alikuwa anatoa demu, ni ukweli, pesa alikuwa anatoa demu, lakini risiti zote anazo Collins. Hata ukiingia kotini ukisema Collins wamweke chini arejeshe vitu, ni vitu gani?
Sababu ukimwambia tulikuwa kwenye mapenzi, ukinipa pesa, ukinisaidia, lakini pesa ambazo ulinipa tulikuwa tukienda Mombasa, tukienda Kisumu, tukienda wapi, pesa zote ulizonipa hazijanunua kitu ndani. Na kama ni mapenzi, tulikuwa kwenye mapenzi, hakuna cha kudaiana hapa. Vitu vingi ambavyo vinarudishwa kwenye mapenzi ni sawa sawa. Auka uninunulie simu kwa mfano, kama ndugu yako useme Otis, nilikununulia simu na hii simu na kupeleka kotini, na ukienda kotini unaonyesha risiti na ni pesa zako na majina yako wewe, hapo una uwezo wa kunishika. Lakini hivi hivi si majina yako, wewe ulitoa tu pesa, haiwezekani.
Bosskhan, from what chenye umeona, what is the content of the letter?
Anadai vita, anadai huyu dem ni vile tu tuseme tu ukweli guys, mi Collins
Soma kizungu ama nitumie nisome. Ah, Kolo kama kwa hapa nitumie.
Natumia the same phone hapa. Sasa ndo tatizo sasa. Unaona? Natumia simu moja hapa.
Ni forwardie kwa ile WhatsApp yangu nayo.
Unaona? Kusema tu ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Collo is kwa kizungu is not my cup of tea. Unaona? But alikuwa kimapenzi na huyo dem, but hiyo dem akubali ameoshwa. Hiyo tu akubali. Kwa sababu hapo inaonekana eti huyu dem anadai iPhone 17 Pro Max nyeupe. Anadai washing machine. Anadai eti sofa set siti sita, eti na carpet, anadai two beds, shoe rack, fridge, two mattress, home deco, kitchen sijui nini, JBL, vyote eti 1.5 million.
Ah?
Imagine. Na ukiangalia sasa, huyu ametoa pesa, lakini Collins yeye ndo ana receipt. Na hao walikuwa kwenye mapenzi. Unadai vitu vipi ambavyo ulikuwa umevituana kwenye mapenzi? Tuambizane ukweli guys, dunia tunapita. Ukishindwa kusema ukweli leo, utausema kesho ukiwa umekufa.
Na Bosskhan, tuseme kesi imeenda kwa koti, Collo ameleta rishiti ziko na jina ya Collo. Koti ulize your source of funds. Is Collo employed anywhere?
Thank you, very important kwa kuuliza swali kama hilo. Mwanaume wa aina yeyote awe anafanya kazi afanye kazi, as long as ana akili ya kuitumia akili yake vizuri na anajua kuishi bila kumwibia mtu. Remember, hakuiba, walikuwa kimahaba, kimapenzi, wakibadilishana nyege. So chochote ambacho Collins alimpatia huyo demu hawezi kumdai yule demu, na chochote huyu demu alimpatia Collins hawezi kudaiana. Haijalishi anafanya kazi afanye kazi, as long as hakuna kesi against kwamba ameiba. No, walikuwa kimapenzi. Sasa alipojichanganya sasa kwa barua ambayo nimeiona hapa na nafunguka guys, kwa barua ambayo nimeiona hapa TikTok lives, ukiangalia recordings mbalimbali zinaonyesha demu akisema kwamba ni Collo ni mpenzi wake, lakini kwa lawyer ameenda kuandika kwamba eti anadai ni deni alimpatia.
So kwa barua umeona imesemekana ni loan, ni deni.
Deni. Sasa wanauziana nini? Wanapeana kivipi? Na huku Collins pia ana message za kuonyeshana kwamba wao walikuwa kimapenzi, walikuwa kimahaba, na hiyo pesa Collins na kutumia 200,000 ndio hii hapa inaingia, baby jienjoy. Deni inatoka hapo kinaambia jienjoy auka. Fakul haq wa in kana murra, tusemeni ukweli hata kama ukweli unauma.
So kwa hiyo deni waliandikiana juu mtu akipatia deni lazima mkuwe na like an agreement, hey, nitakulipa ama nitarudisha.
Hakuna. Mimi nachokiona katika hii kesi, huyu demu alikurupuka. Kilichomkurupua ni kwamba masharti yao wote wawili ilikuwa Collins alivyohamia hapo, alitakiwa aishi kivyake vyake kama nyoka, asiwahi leta mke wake ndani pale. Unaona? Asiwahi leta mke wake hapo ndani. Sasa demu kilichomprovoke mpaka yote yametokea ni kwa sababu ameona Liz yuko ndani pale, which is pia ni makosa, alivunja masharti.
Lakini Bosskhan, speaking, unajua, tunajua tu laws za Kenya. Kenya si kama nini, ukiwa mwenye pesa hakuna haki kushinda. Do you really think?
Sasa unataka kuniambia uka hivi Collins pia ni mshenzi, unataka kuniambia ana pesa ambayo amejipanga nayo hii kesi? Do you think so?
So ulisikia mrembo akisema, "Oh, we really don't want to press charges because he's really struggling." Ulisikia wakisema?
Ataenda uza hata makendere kama anauzaga atapata tu hiyo pesa kupia manani ya kunani, kwa sababu angalia uka, Tuseme tu ukweli, si ni wanaume tuko hapa tunazungumza. Mimi huyo demu mimi simjui, na Collins nimekuambia mimi hata mimi sinaga habari yake, unaona? But yeye alikuwa akitoa pesa, hayuko na Collins, wametongozana hivyo. Ukiangalia message pale anamwambia labda baby, mimi naona nikununulie lunch, 50K inaingia, 100K inaingia, unaona vitu kama hivyo. So mwisho wa siku Collins anajiongeza enda na kununua vitu.
Hapa wanasema ati za Ivy Sikolo alirudisha 300,000. We?
Eh? Sasa hiyo ni kesi ya zamani. Kolo kama kuwakula amewakula wengi. Si nimeona wengine wanalalamika kwa Mwakio kwa wakilalamika kwamba wamekuliwa. Jamani, wajinga ndo waliwao. So wewe ni mwanamke unajua kabisa Kolo ana mwanamke wake na familia yake ndo anaitunza. Wewe unachukua pesa yako unampelekea Collins. Unataka nini? Unataka nini kiujumla? Kolo juzi alikuwa, last year alikuwa jela. Alikuwa jela unajua kabisa. Na kitu kilichompeleka jela ni kwa sababu alimkula Ivy, akamuosha Kolo, akajisafisha maisha, akang'ara kama dhahabu kutoka Shakahola. Kwa nini usijifunze kutokana na makosa? Tuambizane ukweli bwana. Nyinyi ndo mnajipeleka kwake na mkiliwa mnakuja kulalamika hapa kwa mtandao. It doesn't make sense Auka. Ingekuwa huyu demu ndo risiti zote za vitu vyote ambavyo anadai yeye ndo anazo, it makes sense kwamba ni kweli nilinunua mimi na risiti mimi ndo ninazo. Lakini kumbe alikuwa anapeana pesa. Collins anajiongeza kama mwanaume kwamba kwenye nyumba yangu nahitaji hichi, kwenye nyumba yangu nahitaji hichi. Unaelewa? Yeye ndo ana risiti zote. Na tayari wana mahusiano ya kimapenzi. Anyway, tusubiri tuangalie mtanange utakavyoenda. But kwa upande wangu mimi, the way nilivyosoma hiyo barua ya lawyer ambayo Collins amepokea, nimepokea mabarua barua mengi, hata ya huyu demu pia mwenyewe amenitumia. Kwani ni uongo? Si yeye mwenyewe huyu demu amenitumia. Ni kama lawyer wa huyu demu hataki waende kotini, ni demand letter. Tunahitaji hivi vitu vitoke ndani ya hii nyumba haraka sana iwezekanavyo. Kama hutaki tutakutana kotini.
Oh, so ni demand letter imeandikwa.
Thank you. Yes.
So wamepeana period ya how long ya hizi vitu kurudishwa?
Eti siku 2. 2 days.
2 days. So asiporudisha sasa inaenda kwa koti.
Waenda kotini.
Okay. Noma sana.
Sasa mwenye hapa sasa mwenye pesa ndo atakaye atashinda hii kesi. Na huyu demu si niliwapaga hii chai jamani before, kabla yote hajatokea. Niliwaambiaga huyu demu aliolewa na mzungu, mzungu mwenye pesa chafu, mzungu tajiri. Mwisho wa siku demu akatoka huku alipotoka, akaja na kuja kujenga gorofa. Gorofa lenyewe kumbe ni Kolo, akakutana na Kolo na akiwa na mipesa ya kufa mtu. Kidogo kidogo ndo mapenzi akawa kama hivyo ulivyoona jirani. Badala ya kujenga maisha amemjenga Kolo.
Kolo siku 2 zikiisha, hiyo ni Friday buda. Unajua ukishika Friday ni Tuesday.
Hawawezi mfanya kitu, imagine. Trust me, they can do nothing. Kwa sababu Kolo pia akiwa na lawyer wake mzuri tu, akitafuta lawyer katika hii kesi hii, wataenda tu sawa yani. Ni ugomvi wa kimapenzi ya uka.
Na demand letter gani inachukua 2 days jameni? The least should be like 7 days notice jameni. Demand letter ya 2 days.
Na nilimwambia udemu utakuja kulia. Nilimwambia utakuja kulia, hakusikia. Sasa akae chini dawa imuingie.
Naona wanasema hakuna kesi hapo.
Hakuna kesi. There's no case. Hakuna kesi.
Punisher, nimeona unasema hakuna kesi. Your thoughts?
Hapo hakuna kesi. Kitu yoyote ambayo unapewa wakati muko katika mapenzi, mwanzo kama rent ama pesa ya kununua chakula is considered as gifts, kama zawadi. So there's no legal way where you can claim those things. So hata kama alikuwa akimpa pesa, ile pesa huyu akanunua vitu za ndani ya nyumba, there's no way she can claim those things. And kama anything in the house has a name of Kolo in receipt, So this woman cannot claim anything. So what they're doing is trying to intimidate, but if he has a good lawyer, that case is null and void.
Hayo makofi nimeyapiga.
So
Auka pia yapige kwako. Umesikia point?
Yeah, so what they're trying to do, I think they have some chums. They have some chums kama Chambule alivyosema Bosskhan, kuna vijipesa pesa hapo za kum intimidate, but at the end of the day, hata akisema leo nipelekeni kule, mtanipeleka, hata asiwe na lawyer, that case cannot be tabled. Hiyo kesi DPP hawezi ipeleka kotini. Fact that they were walikuwa wapenzi na pesa kama inakuwa considered as pesa, rent, food, that money is considered as gift, so you cannot shtaki mtu kwa sababu ya kumpa zawadi. So hapo Ni tu hiyo, huyu ana hasira hiyo ya kuwa huyu jamaa alivunja mkataba wa kuwa sipeleke bibi pale, so they are looking for a way which they can frustrate the guy. But if the guy is clever enough, he can even charaza wao and tell them, "Go where you wanna go." There's nothing can get back. Aende, hakuna kitu anamfanya hapo kulingana na sheria ya Kenya. So it's just frustration.
So inabidi apate kila mmoja apate lawyer mzuri tu.
Na pia
Sheria ya Kenya inasema hivi.
huyo
Ehe.
In Kenya, someone can be taken to court over unreturned gift, but they are generally legally unrecoverable if voluntarily given during a relationship. Courts rarely allow reclaiming romantic gifts unless they were conditional, e.g., engagement rings, or given in anticipation of marriage, where failure to marriage can trigger a refund.
Ala. Sasa ngoja nikwambie kitu hapa kidogo.
Hiyo Sasa sikiza, lakini soma vizuri. Let me tell you, soma vizuri. If kama wameoana, if and yeah, if given willingly.
Inasema courts rarely allow reclaiming romantic gifts unless they were conditional. For example, engagement rings, or they were given in anticipation of marriage. Hey.
And then and the marriage never occurred, so they're supposed to be given back.
So inasema tena, valid gift and conditional gift. A completed gift voluntarily given and accepted cannot be revoked. However, if the gift was tied to a condition such as money given specifically for a project that never happened, it may be recoverable.
Wakiwa wameoana la hiyo sherehe, lakini wakiwa wameoa wameolewana. Soma vizuri.
Kama
Kama wameoana, lakini hawa ni wapenzi wa kawaida, ni malaya wawili waliokutana.
Hapo kwa Collo hakuna kesi.
Anyways, mwenye pesa mi hata haituhusu, tusiumize vichwa, wacha wauane, tujue mshindi ni nani. Mi sitaki kuumiza kichwa.
Lakini kiubinadamu ukiwa umetoa sasa, kwa sababu labda mtu akutaki ndo unaomba vitu vyako, that is so low.
But Collins pia alivunja masharti ya kuleta mtu kwa
Si ndio hiyo sasa? Lakini sasa kwa hivyo alikuwa hata kama amevunja masharti, lakini huyu msichana kama mna claim ati sijui ni hizo buzo sijui nini, sasa unataka hizo vitu wakati mwanzo, kama angekuwa anataka kumuonesha ushenzi huko lo, hata hizo vitu angemwambia, angemwachia na akamwambia aende huko, lakini hivi anaziclaim ndo anaonekana hata anaumia.
Hivi kweli hata Punish ingekuwa ni wewe ungerejesha kweli? Hisi mambo ni ya ajabu.
Ah, huwezi rejesha vitu.
Nisirejeshe bwana tu.
Unarejesha vipi? Si mwanzo amwambia nilikuwa nikikuuzia mapenzi. Kwani yeye naye hawezi mwambia tulikuwa tukifanya biashara ya mapenzi?
Mimi sirejeshi na kurejeshaje vipi? Mautamu yote tuliopeana.
Mastinjo unaambia Kolo mpaka alikuwa amemea hips kidogo kwa sababu ya mapenzi ya kupeana. Unaambia Mastinjo kwenda
Yani huwa nikiona zile video zake na nimesikia hii story, yani ninachoka. Ati yeye yeye yeye. Kolo yeye anacheza cheza. Kumbe ni baby boy. Alafu anavyokucharaza alikuwa akikuona Bosskhan anavyokucharaza. Ati wewe Bosskhan. Kumbe unanunuliwa mpaka vijiko. Alafu hajachukuliwa.
Na ameniomba samahani Collins leo by the way. Aliniambia pole nilikukosea. Au Collins ni ka special. Mungu tu amhurumie. Anapitia magumu. Yani na maana Collins ni kama Big Daddy wa Kenya. Big Daddy wa Seattle tunamjua na wa Kenya ndio yeye. Huyu anakimbizwa na microwave na mattress, huyu naye anakimbizwa na boombox na bed. Mambo ni mengi.
Sasa hii kesi sisi tuachie maloya
Wauane ya tuachie tu wenyewe.
Gane.